A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa uwezo wake, hikma zake ameweza kutukutanisha katika viwanja hivi vya Masjid Abu Badr katika masiku haya matukufu kabisa ya mwezi wa Shaaban kwa lengo tukufu kabisa la kufanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutufikisha katika mwezi wa Ramadhan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu ambayo ameyahifadhi, amewafundisha waja wake, ambaye akiombwa kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujibu maombi ya muombaji. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalie kikao hichi kiwe ni kikao cha khairi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila sekunde, dakika na saa ambayo tutaitumia hapa iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu na iwe ni sababu ya kunyanyuliwa daraja. Ndugu zangu Waislamu, awali yote nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kitengo cha DAWAA cha taasisi ya The Nurain Islamic Foundation ambacho kinaongozwa na Sheikh Abdussalam Ahmad Ayub kwa juhudi kubwa kabisa za kuandaa makongamano haya ambalo hili ni kongamano la pili katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Makongamano ambayo yanalenga na yanakusudia kuweza kumwandaa Muislamu kiroho, kinafsi, kimwili, kifikra kwa ajili ya kuweza kupokea masiku yaliyokuwa matukufu kabisa, nayo ni masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah amlipe kheri kila aliyechangia kwa njia moja au nyingine katika kufanikisha kongamano hili ambalo leo tunaendelea nalo. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, mada ambayo niliona nizungumze leo, nilipangiwa nizungumze falsafa ya funga. Haitakwenda mbali sana, lakini nimekwepa neno falsafa kwa sababu nyingi. Kwa sababu ni neno ambalo kiimani, kiroho naona kama haligusi sana. Nimeona nizungumze mada itakayozungumzia mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuendi mbali, ni pale pale, ni neno tu limebadilishwa. Na kwa nini nimeamua nizungumze mahusiano? Ni kwa sababu ndugu zangu Waislamu, tunapokuwa tunajiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala sio mahusiano mazuri, basi haya maandalizi yote tunayafanya yatakuwa ni habaan manthura, hayana faida yote. Kwa sababu lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kutukurubisha sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutukurubisha sisi karibu na radhi na kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio lengo. Kwa hiyo mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja katika ibada muhimu sana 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 kwa kila Muislamu. Ajaribu yeye mwenyewe kuangalia mahusiano yake yakoje, mahusiano yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala yakoje. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba aya 72 anasema, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat, Mwenyezi Mungu amewaahidi Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, amewaahidi kwamba atawapa pepo ambayo chini yake kunapita mito. Khalidina fiha, watakaa katika pepo hizo milele. Wa masakina tayyibatan, na makazi yaliyokuwa mazuri, fi jannatin adn, katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ridwanun min Allahi akbar, na Mwenyezi Mungu vile vile amewaahidi radhi zake ambazo ni kubwa zaidi. Dhalika huwa alfawzul adhim, na kupata radhi za Mwenyezi Mungu hizo ndiyo kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Jazakumullahu khair. Naona sauti nilikuwa napata tabu kidogo. Naam. Sasa hivi imekaa vizuri. Katika aya hii ambayo nimeisoma, ndugu zangu Waislamu, kuna mazingatio makubwa sana ndani yake. Imamu Tabari, mmoja katika wafasiri wakubwa wa Qur'an, anasema Mwenyezi Mungu aliposema waridwanu minallahi akbar, na radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa, alisema maanahu waridha Allahu anhum akbar min dhalika kullihi, na radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko vitu vyote vilivyotajwa katika aya hiyo. Mwenyezi Mungu ametaja pepo, ametaja na sifa za pepo, pepo ambayo inapita mito ndani yake, aina zote za pepo, daraja zote za pepo, ikiwemo pepo al-Firdaus. Lakini Imamu Tabari anasema zote hizo hazina uzito wowote kuliko radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, hatuko hapa duniani kutafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko hapa duniani kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni kubwa kuliko pepo. Kuna watu wanasema tuko hapa duniani kwa ajili ya ibada. Ni kweli, lakini ukweli sahihi kabisa tuko hapa duniani kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada ni kila anachokiridhia Mwenyezi Mungu na kukipenda. Kwa radhi ya Mwenyezi Mungu ndio daraja ya juu kabisa ya mahusiano kati ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunapozungumzia mahusiano baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunazungumzia kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kutafuta pepo, sio kumwabudu, sio kufanya kitu chochote, kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anafafanua vizuri maelezo yaliyopo katika aya hiyo, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazungumza na watu wa peponi na kuambia, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, hal radhitum, je, mmeridhia kwa kile ambacho nimewapa? Fayaqulun, watu wa peponi watasema, na hapa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mimi na wewe tuwe watu wapi? Wa peponi. Fayaqulun, tutasema tukiwa ni watu wa peponi, rabbana wama lana alla narda, kwa nini tusiridhike? Kwani kwanza wanatuuliza swali kama hilo, kwa nini tusiridhike? Waqad a'taitana ma lam tu'tihi ahadan min khalqik, hali ya kuwa umetupa jambo ambalo hujampa mtu yote katika viumbe wako. Pepo tumeipata. Fayaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema, afala u'tikum afdalu min dhalik, mnaonaje nikiwapa liliokuwa bora na zuri zaidi ya pepo? Fayaqulun, tutasema rabbana wa ayu shay'in afdal min dhalik, kuna kitu gani kilichokuwa kizuri zaidi ya pepo ambayo tumo ndani yake sasa hivi? Fayaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema, uhilla alaikum ridwani, sasa hivi radhi zangu zitapakae kwenu nyinyi, nimewapa radhi zangu. Fala askhat alaikum ba'dahu abada, sita wakasirikia baada ya hapo abadan, milele. Hadithi hii ndiyo inayofafanua aya tuliyoisoma kwamba lengo tunalotakiwa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tulitafute ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo daraja ya juu ya mahusiano kati ya mja na Mwenyezi Mungu. Ndiyo daraja ya juu ya jaiza, ya zawadi atakayepewa mtu, sio pepo, bali ni kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamwambia mbele yake kwamba sasa hivi nimekuridhia na sintakukasirikia milele. Hii ndio daraja ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunatakiwa tuitafute.
Katika hadithi ya Utba ibn Abdussalami ambayo mara nyingi mimi napenda kuita ni hadith mukhif, hadithi yenye kutisha, ambayo inaonyesha upatikanaji wa radhi za Mwenyezi Mungu si jambo jepesi kama tunavyodhania. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anna rajulan yujra ala wajhihi min yaumi wulida, lau mtu angekuwa anaburuzwa uso wake chini tangu alipozaliwa, ila yaumi yamutu haraman, mpaka siku anapokufa akiwa ni mzee kikongwe, fi mardati llahi, anafanyiwa hivyo katika kutafuta radhi na kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la haqarahu yauma alqiyama, angeonyeshwa amali yake hiyo angeidharau siku ya Kiyama. Haifanani kabisa na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aburuzwe uso wake chini kuanzia alivyozaliwa mpaka anavyozeeka, ni amali tunaiona sisi labda kubwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, halafu akaonyeshwa amali yake, akaonyeshwa na ukubwa wa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, angeidharau ile amali ambayo ameifanya katika maisha yake yote. Kuonyesha kwamba radhi za Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, sio jambo jepesi, ni jambo zito, ni jambo kubwa ambalo bila msaada wa Mwenyezi Mungu tunaweza tusifikie kupata hizo radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu kuweza kufanya ibada mbalimbali ambazo mashekhe wamezizungumzia kwa lengo la kutafuta radhi, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aturidhie, iwe ni kufunga, iwe ni kuswali, iwe ni kusimama usiku, iwe ni kusoma Qur'ani, iwe ni kutoa sadaka, iwe ni kuswali tarawehe, iwe kutembelea ndugu, iwe kuunganisha undugu. Amali zote hizi lengo lake kubwa ni kutengeneza daraja ya mahusiano baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hudhaifa ibn al-Yaman alipofikiwa na umauti, jazaan jazaan shadidan, alipata mshtuko mkubwa sana. Faqila lahu, akaulizwa na wale mzunguka, kama vile unamuuliza kwa kushangaa kwamba sahaba mkubwa kama wewe unaogopa kifo, unalia kwa ajili ya kifo, eh? Na wewe ndio mfano bora. Wakamuuliza, ma yubkik, kitu gani ambacho kinakuliza? Qal, akasema Hudhaifa, ma abki asafan ala dunya, mimi silii kwa kuisikitikia dunia, bali almaut ahabbu ilayya, bali kifo kinapendeza zaidi kwangu kuliko dunia. Walakinani la adri ala ma aqdam, lakini mimi sielewi huko ninapokwenda, ala ridha am ala sakht, ninakwenda nikiwa nimeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala au nimekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu ni Hudhaifa ibn al-Yaman, mmoja katika masahaba wakubwa kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anakufa hajui ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala au amekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tumejiandaa vipi na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kujitayarisha na hiyo safari ya mwisho? Ndugu yangu Muislamu, ibada yenye daraja ya juu zaidi kuliko zote siku zote tambua ni kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hii ndugu zangu inataka maamuzi, inataka mabadiliko, inataka tuwe na msimamo katika ibada hii. Kinyume cha hivyo hutoweza kupata matunda ya ibada hii. Tunatakiwa tubadilike, tunatakiwa tubadilishe fikra zetu, tunatakiwa tubadilishe familia zetu na tubadilishe jamii yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi yaliyomo kwa watu mpaka wao wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Kongamano kama hili ndugu zangu Waislamu, lengo kubwa ni kuonyesha fursa za kubadilika, njia za kubadilika, namna tunaweza tukafanya tukabadilika. Ndio malengo makubwa ya makongamano kama haya. Na kwa ni kongamano la maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunatakiwa tuonyeshane fursa, mimi mzungumzaji na nyinyi ndugu zangu, ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kama tutazitumia vizuri, Wallahi tutabadilisha nafsi zetu, tutabadilisha familia zetu na tutabadilisha jamii zetu, lau tutazitumia hizo fursa vizuri, na ndio lengo la makongamano kama haya. Mimi nilikuwa nimetoa slogan au kauli mbiu ambayo Sheikh Dr. Qahtan kaniwahi, ilikuwa inasema hii ni Ramadhani yangu ya mwisho. Kwa Sheikh Salim wakati anazungumza, subhanallah, kama vile kuna tawaturul afkar, kwamba kila mmoja aliyehudhuria katika hili kongamano, kwanza tumuombe Allah na kumlilia atufikishe Ramadhani kabisa, kwa nia thabiti kabisa. Wangapi walikuwa na nia ya kufika Ramadhani? Tumewazika, tumewaaga, hawapo katika mgongo wa ardhi. Na wangapi watatoweka katika masiku haya yaliyobaki, tutawapeleka makaburini. Wengi tu. Na walikuwa na azma, lakini ajali yao imefika. Mimi na wewe tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya Ramadhani. Na akitufikisha ndani ya Ramadhani, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize Ramadhani, kwa sababu huenda ikawa ndio Ramadhani yetu ya mwisho. Nikiwauliza kama walivyouliza Dr. Qahtan, ni wangapi waliohudhuria katika viwanja hivi ambaye ana uhakika atafunga mwezi wa Ramadhani mwaka huu? Anyoshe mkono. Hakuna. Ni wangapi ambao wamehudhuria hapa ambao wana uhakika akifika katika mwezi wa Ramadhani ataumaliza? Hakuna. Ni wangapi ambao wakiumaliza mwezi wa Ramadhani atakuwa na uhakika kwamba Ramadhani ya 2026 atakuwepo? Hakuna. Hatuna uhakika na maisha yetu hata kwa sekunde moja. Tuchukulie slogan hii na kauli mbiu hii itusaidie katika kutubadilisha. Hii ni Ramadhani yangu ya mwisho. Kama Allah atanipa upendeleo nifike Ramadhani na nifunge Ramadhani, basi ni ya mwisho. Sina uhakika na Ramadhani itakayokuja. Utaona utakachokifanya ndani ya Ramadhani ya mwaka huu itakuwa ni tofauti na Ramadhani zote zingine. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ayati Siyam ameelezea lengo la kufunga ni kufikia daraja ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio hiyo daraja ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kutengeneza daraja litakalotufikisha katika mahusiano mazuri na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio lengo la funga, litufikishe hapo. Unajizuia na kula kuanzia asubuhi, unajizuia na vyote ambavyo vinazuiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa lengo gani? Si kukaa na njaa, ni kutengeneza daraja la kutengeneza mahusiano na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na wewe. Ndugu zangu Waislamu, ili tuwe na mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tumfahamu Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa na mahusiano, wacha mfano na Mwenyezi Mungu na binadamu mwenzako, huwezi kuwa na mahusiano nayo mazuri bila kumfahamu vizuri hata siku moja. Hauwezi. Yatakuwa ni mahusiano ya kukutana, ya kupita njia, sio mahusiano amika ya ndani. Ili uwe mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumfahamu Mwenyezi Mungu. Kumfahamu Mwenyezi Mungu ni kufahamu uwezo wake,
Kufahamu sifa zake, kufahamu Allah alivyo. Na hii ndio tauhid. Ukimwelewa Mwenyezi Mungu vizuri, ndivyo utavyotengeneza mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama humfahamu Mwenyezi Mungu vizuri, huwezi kutengeneza mahusiano hayo. Na Mwenyezi Mungu anasema wama qadarullaha haqa qadrihi, wala hawajamkadiria kumfahamu Mwenyezi Mungu ukweli wa kumfahamu. Na kama tutajitahidi kumfahamu Mwenyezi Mungu, hatuhitaji kuwa na elimu kubwa.
tunahitaji kuwa ni wakweli na nafsi zetu. Tutamuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yote yanayotuzunguka na tutamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia fursa nyingi kuwafundisha masahaba zake, kuwaelezea na kuwafahamisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili waweze kumfahamu, ili waweze kutengeneza connection, mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitatoa mfano mchache. Mfano mmoja ni mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuonyesha rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake.
Mwenyezi Mungu yukoje kwa waja wake, ili awasogeze masahaba zake waweze kufikia katika daraja ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika moja ya vita, au mfano nautoa mara nyingi, purukushani za vita tunafahamu wanaoathirika zaidi ni kina mama na watoto. Katika hivyo vita baina ya Waislamu na mushirikina, vita vinaendelea na vinakaribia kuisha. Katika uwanja wa vita, mama mmoja amepoteza mtoto wake mchanga wa kunyonyesha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama na masahaba zake juu ya mwinuko kama tulivyokaa sisi katika meza kuu. Chukulieni huko chini ndio uwanja wa mapambano. Mtume sallallahu alaihi wasallam jicho lake likaangukia kwa yule mama anayekimbia huku na kule kama mwenda wazimu, akimtafuta mtoto wake ambaye amepotea wa kunyonya, mtoto mchanga. Mtume akaona atoe funzo la kutoa sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tukio lile. Akawakurubisha masahaba zake karibu, akawaambia, atarauna tilka almar'a, je, mnamuona yule mwanamke kule anayehangaika? Masahaba wakapeleka macho yao chini, kweli wakamkuta kuna mwanamke anazunguka katika kiwanja cha vita, anaingia kwenye kambi ya huku, anaingia bila kujali kwamba huku ni maadui, huku sio maadui, anaingia kambi zote, yeye haoni isipokuwa anamtafuta mtoto wake. Na kila akimkuta mwanamke ambeba mtoto anamnyang'anya, akifikiri wa kwake, akimwangalia anakuta sio wa kwake, anamrudisha, mpaka alivyomwokota mtoto wake amehifadhiwa karibu na alipokuwa amesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Akamshika yule mtoto wake mdogo, akaanza kumnyonyesha, akimbusu, akimkumbatia kwa mapenzi makubwa na furaha kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia maneno yake kwa kusema, atarauna hadhihi tarihatan waladaha fi nar, je, mnamuona huyu mwanamke ni mwenye kumtupa mtoto wake katika moto? Qulna la wallahi. Sahaba asema tukasema tunaapa kwa Mwenyezi Mungu hawezi kumtupa katika moto. Wa hiya taqdiru alla tatrahuhu, wakati ana uwezo wa kutomtupa katika moto. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahu arhamu biibadihi min almar'ati biwaladiha, Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake kuliko huyu mama huruma alionayo kwa mtoto wake. Subhanallah. Huu mfano ndugu zangu, inaweza kuwa mimi na wewe usituingie kama ulivyoingia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa katika ardhi alwaqi, walikuwa katika sehemu hasa husika na mazingira na picha zote zinaonyesha athari kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutengeneza connection, mahusiano baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ndugu zangu, mwenye huruma zaidi, huruma inayosifiwa zaidi ni ya mama kwa mtoto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma kwetu sisi kuliko mama alivyokuwa na huruma kwa mtoto wake. Mwenyezi Mungu mwenye huruma kama hivi, inawezekana vipi akawa ndio huyo huyo ambaye anatuchukua sisi na kutumbukiza katika moto wa Jahannam? Kwa makosa yapi ambayo tumeyafanya mpaka huruma ile ikamuondokea? Ni kwa sababu ya kutomtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Tusipomtambua Mwenyezi Mungu, yeye hatokutambua. Ukijitahidi kumtambua Mwenyezi Mungu, ukijitahidi kutengeneza madaraja, ukijitahidi kuweka connection, ukijitahidi kufanya ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huruma ya Mwenyezi Mungu kwako wewe itapatikana kuliko huruma ya mzazi wako kwako wewe. Ndugu zangu, Allah ndiye kila kitu katika maisha yetu. Maisha yetu yote yanazunguka katika ilmu na kudra na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayatoki katika mzunguko huo. Riziki zetu, afya ambazo tunaringia, mali ambazo tunapigania, watoto ambao tunajivunia, zote zipo mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatumiliki kitu chochote. Sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mafakiri. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ajiulize, halafu ajitathmini, halafu ajijibu yeye mwenyewe kwa ukweli kabisa, mahusiano yako wewe Unayenisikiliza, unayeniangalia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yakoje? Unayapa sifa gani? Mazuri, mazuri sana, wastani, dhaifu, mabaya sana? Jipe mwenyewe, kwa sababu bali insana ala nafsihi basira, mwanadamu anajihukumu yeye mwenyewe. Wallahi, kama utakuwa ni mkweli katika nafsi yako, yani daraja ya juu utakayopata ni wastani. Mahusiano yako na Mwenyezi Mungu ya wastani. Lakini wengi tutaangukia katika mabaya, mabaya sana, ya hovyo, hayafai. Na kama tutakuwa tuna mahusiano hayo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatarajia nini ikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhan upo karibu na sisi? Hii ndio fursa ya kutengeneza madaraja, ya kutengeneza mahusiano, ya kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa kuweza kuboresha mahusiano yetu, kwa sababu hakuna mahusiano makubwa na muhimu kuliko mahusiano baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahusiano yote ambayo tunayo, ndugu yangu Muislamu, yafikirie ndani ya nafsi yako. Mahusiano yako na mzazi wako, mahusiano yako na rafiki yako, mahusiano yako na kiongozi wako, mahusiano na jirani, mahusiano na mke wako, mahusiano na mume wako, mahusiano yote tunayozungumza haya hayana maana yoyote kama mahusiano yako wewe na Mwenyezi Mungu mabovu. Haya yote hayana thamani yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hayatakuwa na thamani siku ya Kiyama. Kipaumbele cha kwanza ni kutengeneza mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndio kipaumbele cha kwanza ambacho kama tutaondoka nacho katika kongamano hili, wallahi inatosha. Tukaacha yote mengine, tukasema tunatoka na azimio la kutengeneza mahusiano baina yangu mimi na Mwenyezi Mungu, nirekebishe, nijifanyie sulhu, nimwombe radhi Mwenyezi Mungu, nimtoe ahadi ya kujirekebisha, nijifundishe sifa zake, majina yake na dini yake, nikae karibu na watu wanaomsifu Mwenyezi Mungu, watu wanaojitahidi kumcha Mwenyezi Mungu. Tukitoka na azimio hilo moja tu linatutosha katika kongamano letu hili, na itakuwa ni maandalizi bora kabisa ya kupokea mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, ili kuboresha mahusiano yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunahitaji mambo matatu muhimu. Imam Ibn Taymiyyah anasema, i'lam, elewa wewe mja, anna muharrikati alqulubu ila Allahi azza wa jalla thalatha, mambo yanayohariki nyoyo kumwelekea Mwenyezi Mungu, kuelekea katika mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo matatu muhimu sana. Haya ni maneno ya kauli za Ibn Taymiyyah. Ya kwanza, almahabba, ni kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, alkhawf, ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tatu, arrajaa wa husni dhann, ni kuwa na matarajio na dhana njema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamalizia akisema wa aqwaha, na katika haya matatu lenye nguvu zaidi almahabba, ni kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka tutengeneze mahusiano na Mwenyezi Mungu, tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatengeneza madaraja ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Basi kauli ya Ibn Taymiyyah na madaraja haya matatu aliyoweka yatatusaidia kutufikisha. Ya kwanza tumesema nini ndugu zangu? Naam, almahabba, kumpenda nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, naam, alkhawf, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, arraja, kuwa na matarajio, kuwa na dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukijipima sisi, Mwenyezi Mungu yupo katika daraja ya ngapi ya mapenzi? Katika vitu unavyovipenda. Kama nikisema vitu, yani kauli haiji kumweka Mwenyezi Mungu katika vitu, lakini katika orodha ya unavyovipenda Mwenyezi Mungu anachukua namba ya ngapi? Swali gumu. Kama ni wa kweli na nafsi zetu, ni swali gumu. Lakini kama kuzungumza sasa Mwenyezi Mungu daraja ya kwanza bwana, kwanza sawa, kusema rahisi, lakini ukweli kwamba katika listi ya orodha ya uvipendavyo Allah anachukua nafasi ya ngapi? Kila mmoja ajiulize, ikiwa mimi mzungumzaji.
Je, biashara yako inachukua nafasi ya kwanza zaidi ya Mwenyezi Mungu? Familia yako, mke wako, mume wako, watoto wako, kazi yako, nchi yako, kabila lako, rangi yako, timu yako ya mpira, mashoga zenu kina mama. Nafasi ya kwanza anachukua nani? Kila mtu ajiulize kweli kabisa, ni swali gumu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, wako miongoni mwa watu. Taban aya zinazungumzia makafiri, lakini kwetu sio Islam ni kipimo. Kuna watu ambao wamejichukulia kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu miungu wengine, yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda hao miungu wengine kama wanavyompenda Mwenyezi Mungu. Yaani miungu hao wanawapenda na Mwenyezi Mungu anampenda, daraja ziko sawa. Walladhina amanu, lakini wale walioamini kweli kweli, ashaddu hubban lillah, wana mapenzi makubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukiweka mapenzi ya kitu kingine yakawa sawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, umeingia katika shirkul mahabba, shirki ya mapenzi. Ukawa uko tayari kudahi, kujitolea maisha yako, muda wako, fikra zako, pesa zako kwa kitu kingine, sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ina maana tayari yale mapenzi yamekupelekea katika shirki. Na hapa ndugu zangu, tujipime vizuri sana. Wengi wetu tunavyovipenda katika mgongo wa dunia tunavipa nafasi kubwa zaidi ya mapenzi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Wama qadarullaha haqa qadrihi, hatumfahamu Mwenyezi Mungu kweli wa kumfahamu, na hii inatuweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah ana nafasi ya ngapi katika listi ya unaowapenda? Allah hastahiki zaidi ya nafasi ya kwanza, tena kwa yepu kubwa sana kweli kweli, na vingine vyote ambavyo unavipenda. Ikiwa wewe unapenda watoto wako kuliko unampenda Mwenyezi Mungu, hutokuwa tayari kuwaadhibu watoto wako, kuwahamasisha watoto wako kusoma, kuwaamsha kuswali alfajiri. Utakuwa una huruma wewe zaidi ya aliyewaumba. Iringa kuna baridi bwana, utapata limonia, kuna mvua. Mvua sawa, inajulikana ruhusa imeruhusiwa, lakini ukatoa sababu nyingi za kumprotect mtoto wako kwa sababu unampenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu anavyompenda na kuliko wewe unavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali kadhalika biashara yako, wengi wameingia katika biashara za haramu, haramu kabisa. Ukimwambia anakuambia tutaishi vipi shekhe, mazingira yote yameharibika, dunia imeharibika bwana, bila kufanya hivyo unafilisika bwana. Lakini Mwenyezi Mungu hataki, sawa hataki, lakini ndio hivyo bwana, tutajuana huko siku ya kiyama inshallah. Yaani yeye amemweka Mwenyezi Mungu katika daraja ya chini kabisa katika yale anayoyafanya. Ukizungumza na mwanamke wa Kiislamu kuhusu vazi la hijab, atakwambia shekhe bwana, anaweza sasa kujaliwa, ndio kauli labda nyepesi zaidi, lakini mwingine atakwambia hijabu iko moyoni. Mimi unavyoona sivai hijabu, lakini sizini, sifanyi mambo mabaya. Lakini amri ya Mwenyezi Mungu, lakini amri ya dunia, mtazamo wa watu, kazi anayoifanya, sehemu aliyopo, anaipenda zaidi kuliko anavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyovyote atakavyotoa hoja, ni kwa sababu gani? Amemweka pending Mwenyezi Mungu na maamrisho yake kwa maisha ya dunia. Kwa hiyo kipimo kikubwa cha mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni daraja ya kwanza, ipo katika kuangalia nafsi zetu, Mwenyezi Mungu anachukua nafasi ya ngapi? Wallahi saa nyingine mtu unaweza ukamuona ukamhukumu dhahirian kwamba labda ni asi, lakini kama itachukuliwa moyo wake ukapimwa wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yanaweza kuwa makubwa kuliko wewe ambaye una madhari ya Kiislamu, una kanzu, una kofia, una baragashia, una ndevu. Kwa sababu almahabba ibadatun qalbiyya, ni ibada ya kimoyo, ni mtu kujizoesha kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo yake. Na hii ndio tunatamani ndugu zangu Waislamu, mimi na nyinyi tuweze kuitengeneza na kutengeneza daraja litakalotufikisha hapo. Ndugu zangu Waislamu, kuna kisa kimesimuliwa na Ahlul Ilm Ningependa nikitoe kwenu ambacho kinaonyesha masala ya mapenzi, na Abi Huraira amesimulia vile vile kuhusu kijana mmoja ambaye alipatwa na mtihani wa kunywa pombe. Ni kijana katika vijana wa kimasahaba, na alikuwa na tabia ya kupenda jokes na mzaha. Jokes katika Uislamu hazikatazwi. Uislamu sio dini ya kununa nuna tu, shekhe. Wengine wanafikiria kununa ndo sunna. Akakunja tu uso basi anajiona ndo mtu wa sunna kweli kweli yani. Uislamu Mtume alikuwa anapenda mzaha vile vile. Na alifanya mizaha mingi imesimuliwa na masahaba zake. Miongoni mwa mizaha aliyoifanya, alimfanyia mmoja katika marafiki zake siku moja, yuko sokoni, akaenda akamshika kwa nyuma. Kila akitaka kumwangalia haoni naye alomshika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yashtari hadha, nani atakayemnunua huyu mtumwa jamani, namuuza. Utani tu. Yeye akasikia sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hiyo biashara yako itakuwa imekudodea. Kama unaniuza mimi na sura mbaya kiasi hichi, nani atakayenunua? Mzaha. Na iko mizaha mingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya kwa lengo la tabassum. Huyu sahabi mmoja katika sifa zake alizosifika nazo ilikuwa ni kumchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii sio makosa mtu kucheka na kufurahi. Alikuwa anakuja anakaa naye, na Mtume alikuwa anapenda visa ambavyo sio vya uongo lakini vile vile vya kufurahisha. Huyu alikuwa na jokes za aina hiyo. Saa nyingine akienda mjini anamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi. Siku moja amletea zawadi ya kilemba. Baada ya siku tatu anakuja na mtu mwingine anamwambia, Rasulullah, mlipe hela yake huyu jamaa. Anambia hela ya nini? Anambia, unakumbuka kile kilemba nilichokuletea? Jamaa anadai hela yake. Sasa Sheikh, si uniletea zawadi? Sasa mimi nilitaka upate kilemba kizuri lakini sikuwa na pesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafurahi, anacheka, anachukua pesa anamlipa. Ni mtu ambaye tanashati, yani anapenda furaha. Lakini alikuwa na mtihani wa pombe, sababu watu waliingia katika Uislamu walikuwa na baadhi ya mitihani ya ujahilia. Katika mitihani hiyo ni hii ya kunywa pombe. Katika moja ya vita kati ya Waislamu na Wayahudi, Waislamu wakashinda vile vita, wakateka ile ngome. Katika kuteka, katika ngawira zilizotekwa ndani kulikutikana na mitungi ya pombe ya zabibu. Sasa Waislamu hawezi kuchukua mitungi ya pombe. Jamaa alipopita pita kule akasikia ile harufu ile. Na unajua wanywaji wa pombe harufu kama vile wavuta sigara yani. Hawezi kuvumilia yani. Aliposikia harufu ya pombe akajikuta ameingia tu kule ndani. Jamaa akaanza kupiga mitungi. Watu wengine wanagaiwa ngawira huku, ghafla unakuta jamaa anapiga mitungi, ni kama ndo ngawira aloipata yeye. Abi Hurairah anasema faminna dharibu biyadihi wa minna dharibu bina'lihi wa minna dharibu bithawbi. Tukaanza kumpiga, mwingine anampiga na viatu, mwingine anampiga makofi, mwingine tukaanza kumpiga. Kwa nini anafanya kile kitendo? Akaletwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapewa hadda, akachapwa viboko. Sahaba mmoja katika waliokaa akasema, Allahumma la'anhu ma akthar ma yu'ta bihi, ewe Mwenyezi Mungu mlani huyu mtu, kila siku analetwa hapa pombe, mlevi, haachi. Na wakati anazungumzwa hayo, huyu Abdullahi anatoka, kashapigwa viboko, anatoka zake. Sasa aibu tupu, kafedheshwa mbele ya masahaba, udhaifu wa nafsi, anatoka huku amedhalilika kabisa. Kabla hajatoka mlangoni, anamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la tal'anuhu, msimlaani, fa wallahi ma alimtu innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi sijaelewa isipokuwa nafahamu kwamba kijana huyu anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. La takunu auna shaitanu ala akhikum, msiwe ni wasaidizi wa sheitani kwa ndugu yenu. Walakin qulu, semeni maneno haya, Allahumma ighfir lahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe madhambi yake aliyofanya. Subhanallah. Sifa pekee aliyotajwa nayo huyu ndugu yetu ambaye amepatwa na mtihani wa kulewa, pamoja na mtihani aliyokuwa nao, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nafahamu huyu kijana anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Udhaifu wa kibinadamu umemuingia, kaingia katika mtihani kama huu. Msimlani na msio wasaidizi wa shetani kwa ndugu yenu, bali muombeni maghfira.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe. Ushahidi hapa ndugu zangu, nazungumzia mapenzi, almahabba. Huyu pamoja na udhaifu wake alimpenda Allah, akampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu ni madhaifu sana. Tena inawezekana ni madhaifu kuliko hata huyu sahaba anayekunywa pombe. Maana nilivyosema hivyo watu wengine wanashangaa, pombe, Inawezekana tunayoyafanya ni zaidi ya pombe. Wamo ndani humu wazinifu, watu wanafanya khiana, wamo humu ndani, wako wanaokula riba. Lakini ukisikia pombe unashtuka bila kujua kwamba haya mengine yanaweza kuwa ni madhambi makubwa kuliko hiyo pombe unayoizungumzia wewe. Lakini pamoja na madhambi hayo, kama ukweli ndani ya nafsi yako unajitahidi kumpenda Mwenyezi Mungu, ndani ya nafsi yako Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa, haya mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia kuyaondoa. Mahaba ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mtu mmoja katika watu wa Bedui ya jangwani alikuja siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini? Qal wailak, ole wako. Nauliza swali gumu sana. Wewe unauliza kiyama ni lini? Wama adatta laha, yani umejiandaaje yani hicho kiyama mpaka uulize kiyama ni lini? Wewe umejiandaaje? Qal, yule mtu akasema kwa wepesi kabisa, ma a'adattu laha alkathir, sijaandaa na siku ya kiyama, sijaandaa vitu vingi, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, isipokuwa ninachokijua mimi nampenda Mwenyezi Mungu na nampenda mtume wake. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innaka ma'a man ahbabta, wewe siku ya kiyama utakuwa pamoja na wale ambao unawapenda, utakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, utakuwa pamoja na mimi. Sahaba alipokea hadithi akasema, faqulna wa nahnu kadhalik, je, na sisi tunakupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuwa na wewe? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndio, mtakuwa na mimi. Anasema fafarihna yaumaidhin farhan shadida, siku hiyo tukafurahi furaha kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kwamba tunampenda Mwenyezi Mungu, tuna uhakika tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tutafufuliwa siku ya kiyama tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumefanikiwa. Tulichofanya tufanikiwe ni nini? Ni mapenzi. Ndugu zangu, tujizoeshe kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Utajizoesha vipi? Kaa, kumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu kwako, kumbuka neema za Mwenyezi Mungu kwako, hesabu neema za Mwenyezi Mungu ambazo hazihesabiki kwako, afya yako, watoto wako, mali yako, dua ulizomuomba akakupa. Kumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu, halafu zoesha moyo wako kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ni sababu ya kusamehewa madhambi, ni sababu inayokusogeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia katika visa vilivyotokea kabla yetu sisi, anasema asrafa rajulun ala nafsi,
Mmoja miongoni mwa watu alivuka pituka mipaka katika nafsi yake, yani
alifanya maasi mengi na makubwa, yani israf. Unajua maana israf? Fujo. Kafanya fujo katika maasi, yani hakuna maasi ambaye hajayafanya. Falamma hadarahu almaut, ilipofikiwa na sakarati almaut, dalili za kifo, ausa bibanihi, akawahusia watoto wake akawaambia, idha ana muttu fahriquni, watoto wangu mimi nikifa basi nichomeni moto. Thumma shaquni, kisha nisageni, chukueni jiwe la kusaga lile, sageni kabisa niwe unga. Thumma dhuruni fi rihi fil bahr, kisha nendeni baharini kwenye upepo, tapanyeni ule unga ule, mwageni ule unga. Fa wallahi la in qadira